Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Sana Yanga anaondoka na ushindi wa goli moja.
The Young African wameanza kujinasibu wao kwamba game inayofuata wanakuja na staili mpya ya kubrandi majina ya wachezaji, kwamba walianza na Max Day, leo wanakuja na Aziz Ki Day.
Aziz Ki Day.
Kwa jicho lako pia la kichambuzi, hii umeiona katika sura ipi?
Yes, of course, hilo swala la kuja na siku za wachezaji halipo sana kwenye masuala tactical. Hilo lipo kwenye siasa zetu za mpira, hilo lipo kwa ajili ya mashabiki, hilo lipo kwa ajili ya hamasa au kampeni ndogo ndogo ambazo zinaendelea katika timu yoyote. Kwangu mimi naamini ni kitu kizuri kwa sababu hakina madhara. Kama kwenye Max Day watu walichomekea, naamini kwenye Azizi Day Key watu itabidi wakunje vipensi. Utakula kipensi chako unakikunja. Najua wengi wameongelea kwenye maadili, itakuwaje watu wakila vipensi wavikunje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa viongozi wa Yanga watakuwa washaeka ile limitation ya uvaaji. Bwana, kweli unakuja una pensi yako fupi, lakini kuna aina ya ufunuaji wa pensi, kuna makadirio jinsi ya kuifunua pensi. Kwa hiyo naamini uongozi wa Yanga utakuwa umelisimamia hili na unajua nini kinachoenda kuendelea siku ya Jumamosi.
Yeye ambaye amesema kwamba jamani tuvae vipensi hajaonekana na yeye akitupia kipensi kama ambavyo anatangaza Ally Kamwe.
Ah, of course hiyo ipo, lakini namtetea ndugu yangu Ally Kamwe. Ally Kamwe kwanza hana mguu wa pensi, namtetea Ally Kamwe. Kwa hiyo kwa mamlaka hayo niweze kusema kwamba yoyote ambaye atakuwa na mguu kuvaa pensi akavae pensi. Utahisi una mguu kama mimi na Ally Kamwe ambao huwezi kuvaa pensi, vaa suruali yako, nenda kamsupport Aziz Ki ukikunja suruali.
Mashabiki wa The Young African wameonekana sana kuuelewa uongozi wao, kila ambacho kinasemwa wanakifanya.
Yes, hicho kitu ni kizuri, sio kwa Yanga tu, hichi kitu inabidi kiwe katika viongozi wote wa klabu zetu za nchi ya Tanzania. Yanga wamejitahidi kuweka ukaribu sana kati yao na mashabiki, wamejitahidi kuweka distance ndogo kati yao na mashabiki, upatikanaji wa taarifa, ukaribu wa viongozi kwa mashabiki, jinsi ambavyo wanaishi, jinsi ambavyo wanatengeneza mashabiki kuipenda timu, hicho kitu kwangu ni kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa viongozi wa Yanga watawasisitiza mashabiki kwenye vitu vizuri. Sitaki kuamini kama viongozi wa Yanga kusikilizwa na mashabiki watakapo wanabuni vitu vibaya kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Hapana, watakuwa wanafanya vitu vizuri na watakuwa wanaelekeza mashabiki vitu vizuri vya kufanya. Shabiki unapomwelekeza afanye kitu kizuri, miongoni mwa vitu vizuri ni kununua jezi, kwenda uwanjani.
Ukitazama gemu hii ya The Young African, pressure ikoje kwa upande wa mashabiki?
Pressure sio kubwa sana, lakini changamoto ambayo naiona mimi ni kiwanja kidogo cha Chamazi. Kiwanja cha Chamazi kwa taarifa ambayo ninayo inaingiza mashabiki 7,000. Kwa Simba na Yanga kwa mechi hizi za klabu bingwa wanakuwa na uwezo wa kuingiza mashabiki zaidi ya 50,000. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mashabiki wote wa Simba na Yanga, Jumamosi Yanga, Jumapili Simba, wanunue tiketi zao mapema, wakajaze uwanja, wakijaza uwanja wahakikishe na usalama. Mashabiki wanaohitajika ni 7,000 tu. Kwa hiyo wakishaona tiketi zimekamilika, viongozi watoe taarifa mapema kama tiketi ni sold out, mashabiki wengine wabaki nyumbani. Hii tabia ya kwenda kushinda na kuanzisha fujo ambazo hazina maana sio maadili ya Tanzania, sio maadili ya soka yetu. Kwa hiyo kwa viongozi wa Simba na Yanga kiujumla wakasimamie kwenye hili, tiketi zinapokuwa zipo sold out, watoe tangazo mapema, mashabiki wengine wakae nyumbani. Lakini ili liwe fundisho kwa hizi timu zetu za Simba na Yanga, miaka nenda rudi wanakosa viwanja vya mechi, miaka nenda rudi wamekosa viwanja hata vya mashabiki 20,000, 25,000. Hili likawe fundisho, hii ikawe changamoto ambayo itaenda kuwafunua vichwa vyao. Kama Azam klabu mpya, klabu ambayo haina miaka 15 Tanzania imeweza kumiliki kiwanja chake, kwa nini Simba na Yanga zishindwe kumiliki kiwanja?
Ukiangalia pia hawa da Young African wanaonekana pia viongozi wana shauku sana na huu mchezo. Unafikiri ni nini kinawapa jeuri?
Yes, kwanza niwapongeze Yanga. Yanga wana viongozi vijana, Engineer Hersi kijana, media department yao ina vijana, na mwongelea Ally Kamwe na mwongelea Privadinho. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo vijana inabidi waonekane kama wanaweza. Miaka ya nyuma tushazoea kuwa na falsafa, viongozi wengi wa Simba na Yanga tunakuta wazee wa miaka 70, wazee wa miaka 80. Hizo falsafa sasa hivi inabidi zitoke, vijana wakabidhiwe timu, waendane na kasi ya mpira wa Afrika, waendane na kasi ya vijana inavyohitajika. Tazama jinsi wanavyojitoa Yanga kaka, chini ya Engineer Hersi, chini ya Ally Kamwe, chini ya Privadinho, imeenda kuweka historia Rwanda. Ndio timu ya kwanza kwa nchi yetu ya Tanzania kwenda kujaza mashabiki zaidi ya 2,000 ugenini. Hichi kitu ni kizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Yanga, wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana mchana na usiku halali, wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana na mashabiki. Viongozi mnapokuwa na ushirikiano na mashabiki, mashabiki wataipenda timu, mashabiki watawasupport. Kwa hiyo hadi sasa hivi viongozi wa Simba na Yanga acha na shauku. Walijaribu msimu uliopita kama utani, Yanga ikaja kufika fainali ya shirikisho. Yanga ikatoka kwenye nafasi za chini kabisa kwenye nafasi za kafu za mpira hadi kuja kuwa 18, na hivi ninavyoongea kwenye takwimu zinazokuja mpya na hisi Yanga watakuwa 16. Kwa hiyo iwe fursa kwa timu nyingine kuja kuamini kwenye vijana, kuja kuamini kama vijana wanaweza, wawape fursa vijana, soka letu la Tanzania liende mbele. Naamini wakienda hivi, baada ya miaka mitatu minne mitano ijayo, ligi yetu ya Tanzania itatoka kwenye nafasi ya 5 hadi kuingia kwenye tatu bora ya ligi bora Afrika.
Mwalimu Gamondi aboreshe wapi kuelekea marudio ya game yao dhidi ya hawa wa Sudani?
Mwalimu Miguel Gamondi pamoja na viongozi wote wa Yanga kiujumla waongeze au waboreshe kwenye saikolojia ya wachezaji. Kumbuka Yanga hichi kitu anaenda kukitafuta kwa muda mrefu. Same kwa Simba. Simba angalia mechi zake jinsi anavyozicheza akiwa makundi, akiwa hatua ya awali. Simba akicheza katika mechi hizo anacheza katika ubora wa hali ya juu. Kikubali kopia Simba anakupiga 4, anakupiga 5, anakupiga 7. Ichukue hiyo Simba njoo iangalie na Simba ambayo inacheza katika mechi zake za robo finali. Ni vitu viwili tofauti. Pressure inakuwa kubwa, makosa yanakuwa mengi, kujichanganya, kutoelewana. Ile yote haitokani kwamba Simba ni mbovu, lasha. Inatokana na ile jinsi gani ya kuipania hiyo fursa, jinsi gani ambavyo wanakuwa na shida na nusu finali. Kwa hiyo ile shida kubwa waliokuwa nayo inafanya wachezaji kuwa na makosa mengi, inafanya wachezaji ndani ya uwanja kuto kucheza kitimu, inafanya wachezaji kuto kuelewana. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Yanga sasa hivi ni mwalimu wa saikolojia, kukaa na wachezaji, kuwaelewesha nini wa mashabiki wanataka, kuwaelewesha viongozi wanataka nini. Yanga wanakihitaji hichi kitu kuliko kitu chochote. Yanga wanahitaji wakaenda kuweka historia. Yanga hawataki tena kuchekwa kwamba hawajawahi kufika makundi. Kwa hiyo kwa mwalimu Miguel Gamondi kila kitu ipo bora, ameishape timu, kaibalance timu. Timu kwanza eneo la goalkeeping, eneo la kiungo, eneo la beki, eneo la ushambuliaji, bravo. Ndio maana Yanga leo hii ikishinda unaisifu safu ya golikipa, unaisifu safu ya beki, unaisifu safu ya kiungo, unawasifu washambuliaji. Na hata magoli ambayo yalipatikana ndani ya El Merreikh ni sifa kwa watu wote. Unawasifu mabeki, unawasifu viungo. Tazama pasi zilizotolewa na Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Ni wachezaji ambao walitoa pasi nzuri, unawasifu washambuliaji, wameshambulia vizuri, wamefunga vizuri. Kwa kwangu mimi ni viongozi wa Yanga kukaa na wachezaji kuwatengeneza saikolojia, wajue nini wanaenda kukutana nacho, wajue mtihani ule uko mbele yao unahitaji wafanye nini, ni kutuliza pressure na kulinda ushindi wao au kupata ushindi kabisa kwenda katika hatua ya makundi.
Mwalimu wa Merreikh anasema kwamba yeye atakapokuja Tanzania hatakuja kupaki basi, atakuja kupeleka moto, na ambacho kitampa jeuri yeye anasema kwamba atakapopata goli moja tu atakuwa na hakika ya kuingia hatua ya makundi.
Yes, of course, sio mwalimu Miguel, sio mwalimu tu wa El Merreikh. Hata wewe ungekuwa ndo mwalimu wa El Merreikh, ushapoteza mbili katika uwanja wako wa nyumbani, huwezi kwenda kujilinda. Huwezi kwenda kujilinda kwa sababu ushafungwa goli mbili. I mean huna wewe cha kukitunza. Wewe una deni ambalo inabidi ukalitafute jinsi gani ya kulipa. Kwa hiyo kwa aina hiyo Yanga inabidi na tahadhari sana. Unapokuja kucheza na mtu ambaye hana cha kupoteza, unapokuja kucheza na mtu ambaye amejilipua anahitaji ushindi, inabidi uwe makini sana katika ngazi zote, katika kushambulia, katika kujilinda, katika kwenda kufunga wewe. Nini maana yake? Mwalimu Miguel Gamondi kuna kipindi ambacho hatahitaji waruhusu El Merreikh wacheze, asipishane nao sana, kupishana nao sana, kupishana na mtu ambaye yeye anakuwa na nguvu kubwa sana na uhitaji, inaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo mwalimu Miguel Gamondi anahitaji El Merreikh wacheze, awatengenezee nafasi ya kucheza, awatege katika counter attack, awafunge. Naamini kabisa Yanga akipata goli moja katika ardhi yetu ya Tanzania itawachanganya, itawakatisha tamaa El Merreikh na kupotea katika mchezo na Yanga kuimaliza kabisa mechi mapema sana.
Kwa mtazamo wako, mwalimu anasema yeye atakapokuja Tanzania atakuwa na mfumo wa kushambulia tu moja kwa moja. Huoni kwamba ni kujiriski huko labda na kupoteza mchezo kwa njia nyepesi sana?
Yes, hicho kitu unachokisema kipo sahihi sana, lakini kuna nyakati ambazo walimu wanaongea sio kumaanisha. Kuna maneno ambayo walimu wanaongea kwa ajili ya kuwatoa watu mchezoni. Kuna maneno ambayo mwalimu anaongea kwa ajili ya kuaminisha au kuwatoa kwenye njia wapinzani wake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kiujumla Walimu wote wawili wamejipanga vizuri. Mwalimu El Merreikh anakuja Tanzania akiwa hana cha kupoteza. Kwa hiyo kwa namna yoyote, kwa aina yoyote ataenda kufunga katika mechi hii. Atafunga kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 90. Kwa hiyo kwangu mimi nimpe angalizo mwalimu Miguel Gamondi katika uwanja wake wa mazoezi, inabidi atengeneze njia nzuri ya kuweza kuwadhibiti El Merreikh wasipate goli. El Merreikh wakiweza kupata goli kwa aina yoyote kipindi cha kwanza itatengeneza presha kubwa Yanga, kwa sababu Yanga watahitaji waende kuongeza mlima. Wanapohitaji kwenda kuongeza mlima, El Merreikh akija kusawazisha mambo yakaja kwa 2-2, hii itakuwa ni mtihani mkubwa kwa Yanga. Kwa hiyo mwalimu Miguel Gamondi kwenye uwanja wake wa mazoezi inabidi aandae mbinu nzuri ya jinsi gani ya kuwazuia El Merreikh wasipate goli la mapema, na yeye jinsi gani anaweza kaenda kutafuta goli la mapema katika uwanja wa Chamazi.
Katika asilimia labda 50 Yanga kufuzu hatua ya makundi, unaona katika asilimia hizo 50 Yanga ana asilimia ngapi?
Kwenye asilimia 50 100.
Kwenye tufanye 50, achana na 100.
Kwenye 50 Yanga nampa 40, 10 nawapa El Merreikh.
Kwa ule mfumo ambao wameucheza wao Merreikh, walikuwa wanaonekana wana defense sana kuliko kushambulia, na hapo wakiwa wao ndio wenyeji wa mchezo, unafikiri huku watakuja na mfumo, yani achana na hiyo kwamba watakuja kushambulia, kama kule wali defense, huku watafanya nini?
Yes, kama nilivyosema ndugu mwongoza kipindi ni kwamba wao El Merreikh mechi ya kwanza walioheshimu Yanga niwapongeze. Alikumbuka alikuwa anacheza na mwanafainali wa shirikisho, alioheshimu Yanga na alicheza, malengo yake yalitimia, lakini hakupata tu ushindi. Lakini kiujumla mechi alimanage, alijitahidi katika ngazi zote za washambuliaji, za walinzi, za viungo, lakini Yanga kaja kuonesha ukubwa wake. Kuna nyakati mkubwa anaonesha ukubwa wake katika zile mechi. Kuna nyakati mechi kama zile unahitaji wachezaji wako wakubwa waamue mechi. Tazama pasi ile Aziz Ki. Vile vitu sio kwamba anafundishwa na mwalimu Miguel Gamondi, ni vitu ambavyo mchezaji mkubwa anakuwa navyo kwenye mguu wake. Tukirudi kwa Simba, angalia goli la pili anawachomoa. Sio kwamba ni kitu ambacho alifundishwa na Robertinho, lasha, ni vitu ambavyo mchezaji mkubwa anakuwa navyo katika miguu yake. Kwa hiyo kwangu mimi kuelekea katika hii mechi, wachezaji wakubwa nao watamsaidia mwalimu. Kuna nyakati ambazo timu itapotea, wachezaji wakubwa inabidi waoneshe ukubwa wao. Kuna nyakati ambazo timu itakuwa kwenye mifumo yote imefeli, wachezaji wakubwa inabidi wapambanie timu yao. Kwa hiyo El Merreikh kwenda kuzuia katika mechi ya kwanza alikuwa yuko sahihi, lakini mechi ya pili hataweza kabisa kwenda kuzuia. Ni mechi ambayo atafunguka kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90 kuhakikisha kwamba anatafuta hizi goli mbili ambazo amefungwa katika lizi yake ya nyumbani.
Kwa asilimia hizo 40 ambazo umesema unawapa Da Young African, kwa maana hiyo ni kwamba wamekwisha kufuzu tayari.
Yes, of course, kwangu mimi hadi muda huu Yanga wana mguu mmoja na nusu na robo, imebaki robo, mguu mmoja na nusu na robo kuelekea semi final, kuelekea katika hatua ya makundi.
Asante sana mpendwa mtazamaji. Sasa tulikuwa tunazungumza masuala ya Da Young African. Sasa hivi tunaelekea sasa kuangalia upande wa pili kwa sababu